Amenikubalia, lakini ameonekana ni mtu ambaye ana wasiwasi sana na maamuzi yake. Hayuko huru na alichokijibu.
Watu kama hao sio wa kuwachelewesha, maana wanaweza wakafanya kazi yenyewe ikaharibika. Sasa fanya uwezavyo hii kazi ikamilike haraka sana.
Sawa mkuu, nitatekeleza hilo kwa wakati. Nitaimaliza kazi mara moja.
Sawa.
Sandra, naona umeneng'eneka sana, mwisho umejaa. Na mimi nilikueleza hapa ni kama peponi. Kama unatenda mema utaenda tu, na kama hapa ni motoni pia. Kama unatenda mabaya utaenda bila kupenda. Nilikuambia mimi ni kama maji yatiririkayo, kama ukishindwa kuyanywa utakuja hata kuteka ya kuogea. Sandra, na kama ya kuoga yatakushinda pia, mnaweza mkapata msiba kwenu ukatumia kumwoshea marehemu. Karibu Sandra, hapa ndipo panaponipa jeuri mimi. Ukisikia natamba natembea kwa mguu kama nilivyokuambia, jeuri naitoa humu gengeni. Karibu Sandra, nikusikilize na mimi, maana leo umekuja kwenye anga zangu.
Nimekuja hapa gengeni uje unihudumie, sija kufuata huo upuuzi. Yaani uishii maneno kila siku ni unaongea mpaka unakela. Alafu sikia, ukitaka nihudumie, usipotaka mimi nitaondoka. Kwa sababu magenge yako mengi.
Umesikia genge, yani umesikia mtaa huu kuna genge linalouza vitu bwerere kama la kwangu. Yani mtaa huu umeona hapa watu washauana kwa sababu ya kugombania vitu gengeni kwangu. Juzi kuna wadada wawili walikuwa wanagombania mkungu wa ndizi, mmoja akamtoboa mwenzake wa shingo. Mimi naitwa Juma Jicho au Magenge Plaza. Kwa hiyo kama ukiringa naamini utarudi. Hakuna wenye nazi nzuri kama za kwangu. Sandra, mimi nakusikiliza manake leo umekuja maeneo yangu ya kujidai. Kwa hiyo nina lolote la kukuambia huwezi kupinga. Kama unavyojua mimi nakufuatilia, lakini hebu tufanye kwanza biashara. Haya, nikuhudumie na nini?
Niwekee nyanya za 1000, viazi vya 2000, vitunguu vya 1000, utaniwekea nyanya chungu, iliki, pilipili na nazi na mayai.
Kumbe ndo maana naona Sandra una kishepu, kumbe ni kwa sababu unapiga piga mayai, unapenda. Ndo maana naona sura haikatai. Basi ngoja nikuhudumie basi. Mzigo wako huu hapo.
Shilingi ngapi?
Hapo 9800. Sema kwa sababu wewe ni piskali, leta 10,000 ili hiyo 200 ifidie fidie, si unajua gengeni hasara.
Naongea sana afu huna hata hela.
Sandra. Vipi, mbona unajikung'uta?
Hivi Juma sijakupela?
Naona uzuri wangu unakuchanganya mpaka unajisahau. Wewe umenipa hela saa ngapi? Wewe si umekuja tu umekimbilia kutoa oda. Hujanipatia pesa Sandra. Acha mawazo, mimi nipo tu.
Nahisi kama nimedondosha hela.
Umedondosha. Ila hamna mbaya hata kama umedondosha. Mimi naweza nikakuacha ukaondoka na hivyo vitu bila shida. Sawa? Ila sharti moja tu. Baadaye basi tuonane. Manake mi genge langu na kawaida nafungaga saa 4.
Ila kwa sababu leo naona kabisa naenda kupata game, inabidi nifunge saa 2. Au wewe unasemaje sana? Vitu usiogope, mimi nakuachia tu nenda navyo, lakini baadaye tuonane basi.
Sawa.
Mguba mgube mguu wake mganga, ona mguba mgube mguu wake mganga, mguba mgube mguu wake mganga. We mganga mwenzako nataka dawa, yani dawa nataka dawa mapenzi.
Pepeta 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 pepeta, uchawi pepeta pepeta. Kama umeuchoka uchawi tuachie sisi. Nasemaje? Tule mpaka mifupa, sisi ndo mafisi. Asumani, kama umeuchoka uchawi tuachie sisi. Nasemaje? Tule mpaka mifupa, sisi ndo mafisi. Asumani. Ndiyo nakusikiliza.
Mimi bwana mganga, unavyoniona nimesoma sana na vyeti kibao vimekaa ndani, lakini sina kazi. Nimekuja kwako, naamini nitapata kazi. Naomba unisaidie mganga.
Unataka kazi? Umefika hapa ndo kwa mganga Mwakatobe. Mimi natafuna mkaa na jamba giza totolo. Kazi umepata. Ngoja tuongee na majini, tuwaite wakulu, ongee nao. Wakulu, wakulu ngwa, nawaita wakulu, wakulu, wakulu ngwa, wanakuja wakulu. Ai!
I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Hello, my friend. How are you?
I'm fine.
Unataka kazi? Kazi umepata. Mimi ndo Father Christmas, nitakupa kazi. Kuna kazi ya kwenda kuonja chakula Ikulu. Kazi yako ni kuonja chakula, unapewa mahela kede kede. Na kuna kazi nyingine kwa mfuga mbwa. Unapajua kwa mfuga mbwa? Kazi yako wewe ni kutoa mbwa bandani na kurudisha jioni. Hiyo ni kazi yako, unapata mihela, kazi ya kutoa mbwa.
Lakini mimi sikumaanisha kazi hizo.
Kazi gani unataka?
Mimi nilikuwa nahitaji kazi kama ya kiti wako, yaani kazi ya uganga.
Unataka kazi ya uganga? Mimi sijaja kusaidia watu kwa ajili ya kazi ya uganga. Utaongea na majini wengine. Haya, mimi nago. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Nago, naondoka. Kazi ya uganga. Nago. I wish you a Merry Christmas.
Ai!
Mama Amina! Mama Amina! Mimi ndo Mama Amina bibi eh? Na nimekuja babu. Unataka kazi ya uganga? Eh? Utaiweza kazi ya uganga wewe? Unataka kazi ya uganga? Eh? Yaani usione mtu kafanikiwa kidogo anafanya kazi ya uganga na wewe unataka kuwa mganga. Ili uwe mganga ili iweje? Eh? Ili iweje? Ili iweje babu? Upo nyonyo, upo titi, lakini usijali eh? Utafanikiwa, kazi ya uganga utaipata na nitakusaidia. Tena kiti wangu ndo atakupa kazi ya uganga eh? Utaongea na kiti wangu atakusaidia, sawa eh? Narudi zangu ujinini, sawa eh? Haya, Mama Amina! Mama Amina! Mimi ndo Mama Amina bibi eh? Eh? Mimi ndo Mama Amina. Mama Amina! Mama Amina! Alafu nimedamsh. Mama Amina! Narudi zangu ujinini.
Ai! Nadhani majini na mizimu umewasikia, wakulu umewasikia, wamekwambiaje?
Wameniambia kwamba wewe utanisaidia.
Nitakusaidia kitu gani?
Nimekuja hapa nimewaeleza kwamba nahitaji kazi ya uganga. Wameniambia wewe kiti ndiye ambaye utakayenisaidia.
Unataka kuwa mganga? Wewe unataka kuwa mganga? Sawa sawa, kama unataka kuwa mganga, fumba macho, fumba macho, nikupe dawa, nikupe tiba ya uganga.
Sasa mbona unipiga?
Wewe ukawe mganga wewe, mimi nitakula wapi? Mimi nitakula wapi? Ndio nyie mtaani, mtu anauza vitumbua hapa na wewe unataka kuweka hapa na yule aweke hapa. Sehemu moja watu wanakaa watu 10 wanauza vitumbua. Mnabaniana riziki. Muwe mganga, eti niwe mganga. Doko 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 nini? Kaa mbali na kazi za watu. Kazi ya uganga hii kama mke wangu. Mke wa mtu tu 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 sumu. Kazi ya mtu tu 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 sumu. Kaa mbali kenge wewe, ng'ombe wa mayai.
Kipara. Yeah, nimefika mpaka niko hapa kwenye mtaa wako pale ulikonielekeza. Yeah, nimefika. Ah, okay sawa, nakusubiri. Haya.
Kwa hiyo bosi, umekataa kabisa kuingia ndani kwangu hata kutia baraka kidogo.
Hapana, sijagoma ila hapa panatosha. Siku nyingine nitaingia. Sababu ya mimi kuja kwako leo ni uchapakazi wako. Nimevutiwa na jinsi unavyofanya kazi ofisini kwetu. So nimefurahishwa na hilo. Nikaona si vibaya nije nikafahamu unapoishi.
Bosi, mimi niseme nashukuru sana kwa hilo, kwa juhudi yangu ya kazi uliyoiona, na huo ni mwanzo tu, nahisi utafurahi zaidi ya hapa. Na kwanza nikutoe hofu chengine, kwa sababu kupambania kampuni mimi ni wajibu wangu, ila nashukuru sana bosi, siku ile ulikuja ukaishia njiani, leo ukaamua kufika nyumbani kabisa. Asante sana bosi.
Kitu kingine, ule mshahara wako tuliokubaliana nitakulipa mara mbili.
Wow. Mimi niseme nashukuru tena na tena bosi wangu, kwa sababu unajua sisi tuliotoroka mikoani tumeacha familia, wazazi wanategemea sisi ndio tutafute tuwapelekee. Yaani niseme nakushukuru bosi wangu, nakushukuru sana, asante.
Usijali, ni mambo ya kawaida.
Ah, Sofia, kama sikosei, si ndio? Ila Sofia, vipi mwenzako Sandra, ukimwangalia na akili timamu yule eh? Manake naona kama hazijatimia zumbukukwe, hajielewi. Hivi mwanamke mwenye nidhamu na busara unaweza kupoteza bahati ya kuwa na handsome boy kama mimi, kwamba mi natumia muda wangu kumlia mingo, lakini yeye naona anajizungusha zungusha, haelewi thamani yangu. Mimi kama unavyojua wazifu wangu hapa mtaani ni mtu fulani central fulani hivi, mtu fulani niliyetimilia, lakini Sandra najaribu kumtafuta kwenye anga zangu, naona kama anakwepesha kwepesha hivi, haoni kama ni sawa na anapiga yani fuko la hela mateke, kwamba mimi na akili zangu nimekaa nikamtongoza Sandra, lakini naona kama ananizungusha haeleweki, ananengeneka nengeneka, nashindwa kumuelewa. Hebu naomba utumie nafasi hii kama ndugu yake, uende ukamweleze Sandra kwamba sikutumi kwamba ukanitongozee, lakini nakupa ushauri kama ndugu yako unaona anapotea, wewe kuweza ingekuwa wewe ungefanyaje? Mwambie Sandra kwamba anapoteza bahati. Mimi nilikuwa na uwezo wa kumtafuta mwanamke wa aina yoyote kwa wazifa wangu mwanamke, yani hata we mwenyewe kusimama na mimi hapa ni kama umepata bahati, au wewe unaonaje? Sofia, mwenzako anachezea bahati, mwambie mimi sitarudia tena kuendelea kumfatafata. Hii nampa ni last chance. Akipenda ataleta majibu ya ukweli, akikataa mimi nitamuonyesha kwamba mimi ndo Juma Jicho au handsome wa mtaa huu. Sura inajieleza kama unavyoona vitu nilivyotupia, kodi zangu, najua mtaa huu hakuna mtu mwenye kodi kama hizi, lakini mwenzako nahisi kama amelogwa hivi.
Ushajaribu hata kumpeleka kwa Mwamposa akaombewa akaacha kisirani cha kukataa wanaume wenye hela? Manake lile ni pepo.
Haki ya Mungu. Hivi unajua Juma nakuheshimu sana. Unalijua hilo? Alafu mimi nikajua umeniita hapa labda niambia vitu vya maana. Unaanza kunielezea habari za Sandra. Wewe tu mwenyewe na akili zako timamu, kama umeshindwa kuongea naye akakuelewa, mimi nitamwambia nini anielewe? Alafu kisitoshe mimi kazi ya ukuadi siiwezi. Mimi ninachokijua wewe mwanaume kama ulivyosema lijali, unaweza kuongea na akakuelewa. Kwa nini mpaka unitume mimi? Ndio na mimi ndo kipeperushi chako, yani unitume mimi ndo nifike pale nikaambie sijui Sandra sijui hivi na hivi, hiyo kazi mimi siiwezi. Tena kuna kuheshimu sana sasa hivi ndo nakuona kama vile sasa na wewe ndo kama wale wale kumbe. Akili zako na hazijatimia vizuri. Usiniitie habari za kijinga jinga. Nilikuwa nakuheshimu sana. Hapa na baba za kipumbavu sasa hivi. Ulivyokuja nyumbani kuniambia kwamba Kipara amebadilika, sikukuamini kwa kweli. Lakini jana nimethibitisha mwenyewe kwa macho yangu, nimemwona Kipara akiwa na mwanamke mwingine. Juzi tu ametoka kuniomba msamaha, tena huko akilia na machozi. Sasa nashangaa namuona na mwanamke mwingine. Sasa unakuja kuniomba msamaha kinafiki. Yaani, mimi na Kipara shemeji basi tena. Siwezi kuwa naye tena.
Pole sana shemeji, lakini mbona umechelewa kulifahamu hilo? Mimi nadhani sasa uko free kuendelea na maisha yako mengine. Karibu ndani basi.